Hey, kabisa ndio hiyo Ugaliman Channel na niko hapa leo Huduma Day, na leo kama kawa ni utamaduni day. Nimeshindwa, ni huduma ni utamaduni, watu wana hashtag namna hii na mimi nashindwa kweli. Ni Kenya gani hii sasa tunakuwa confused namna hii, lakini wachana na hiyo. Kuna kitu mimi na inaniuma na hii kitu nataka sana serikali nisaidie katika hii, na pia jamii kuja pamoja tusaidie hawa watu ambao wamekuwa marginalized. Hii ni talent ambayo imekuwa wasted kabisa. Hii ni talent ambayo imekuwa wasted kabisa. Tafadhali let's come in. Hawa vijana wanapiga watu usiku, wanafanya kazi mzuri. Hawa vijana wananyonga watu usiku, wanafanya kazi mzuri. Hawa watu wanachukua vibeti vya wanawake, wanafanya kazi mzuri. Hawa watu ukiingia katika Nissan wanatoa simu kwa mfuko yako wewe bila kujua, wanafanya kazi mzuri. Tuwapigie makofi moja, mbili, tatu, na tupatie happy Huduma a day. Unajua ni nini? Hii ni wasted talent, na hii tukiweza kuitumia katika njia nyingine, nafikiria sisi Kenya tunaweza kuendelea kusonga mbele, because you use, or rather you take lemon and make lemonade out of it. Imagine huyu jamaa anakuwaga anajua maisha yake, akitoka anajuanga hayuko sure anaweza rudi ama arudi, na akisema ni ile wallet anataka kuchukua, huyu jamaa anakuanga ni go-getter. Imagine serikali akichukua huyu mtu, tuseme tu president achukue hii mtu aendeage atuibie pesa nchi ingine na anatuletea juu. Mtu haogopi huyu mtu ashikwe apelekwe mali tumpe. Unajua hata nilikuja kugundua by the way, wezi wapendi hizi pesa, inakuwa ni kitu iko kwa blood, it's in their bloodstream. Huwa ni something is a burning desire, they want to do an action, you know, they want to do an action, but the government here pia inawazuia. But now the government should think of it and make lemonade out of this lemon. Let's make these young people to be of beneficial to our country because they are the children of this land. Let's take them, let's train them better with that knowledge in hiyo tabia wanafanyaga, ndio waweze kutusaidia kwa mali ingine. Wewe ukuwa wewe ni mwanabiashara, kamata hii watu wa train, wakuibie wateja mali ingine wakuletee. Wewe ukiwa wewe ni nani, chukua hii watu. Unajua these watu wanaweza kuwa watu wa maana sana. Do not kill them. Don't kill these people. Let's use them for different things. So wanaweza kusaidia na ni watu wa maana sana. Ni vile they have too much energy that cannot be controlled. They cannot control on their own. Tafadhali tutumie hii. Mimi ile mfanyikazi sasa mimi ninataka hata kwa kwangu ni mwizi. Mwizi akikuja, unajua hii mwizi ni go-getter. Na hatangi. Unajua mimi ninashindwa saa ingine unaandika mtu kwa kazi yako. Afanyagi na roho safi. Yeye ana miss hii kitu na nini. Mwizi ana target na amejipanga na wanasave na wako na time frame na wanafanya tena kwa bidii na wana target poa. Imagine huyu mtu mulete kwa kampuni yako na umfundishe vile unataka. You see, you know me, I'm a dog trainer. Normally a dog unamtrain vile unataka. Ukitaka huyu dog alinde watoto itakuwa ni kwa watoto. Ukitaka huyu mbwa umtrain watu wasiingie kwa gate, hivyo ndio atakuwa. Ukitaka huyu mbwa tu ni kukubebeaga maji, atakuwa kubeba maji. Ukitaka huyu mbwa ni kusave watoto, atasave watoto. Ukitaka huyu mbwa anakuaga kazi yake ni kuchunga mbuzi zisikule sukuma kwa shamba, ni hivyo. Let's use these guys also for the same. Na kama itawahi kufika hii dunia, it will change if we will break the barrier of thinking negative. Then we start thinking positive. I think that is the only talisman for a nation to become successful. Use the disadvantage or the dysfunction to your function. That will always bear positive fruits. What I mean is, let's not kill these thieves. Hii vijana wanaibaiba hapa. Mimi ninataka tuwakamate hao, tuwapeleke kwa training school, kwa sababu already They have that inner burning desire in them. Then we use it for good. Tukamate hii vijana, unaona kama hii kijana sasa, yeye kazi yake inakuwa ni kusnatch vitu pande hii, ana snatch vitu pande hii, ana snatch vitu pande hii. Mimi hata ona, nilikuwa naona si kamutu tunaweza kukamata yeye na apate training ya kuweza kukuwa broker mzuri sana ama marketer mzuri sana kwa biashara, asnatch ma customer pande hii nini, na umpatie tools necessary to katika social media. Kwani amuoni hiyo kitu? Huyu jamaa because anakuwaga tena ni mtu mkali zaidi sana na macho yake ni kali, ni tiger eyed. Si tunaweza kumtumia hata kama mabibi wale wana cheat. Yeye kazi yake ni kwenda kuangalia na anatupatia information na tunamlipa. Unajua mimi naongea hivyo kwa sababu jamaa ako na burning desire. Burning desire. Unajua, wacheni niwaambie kitu moja. Hakuna kitu mzuri sana if you are an employer na upate mfanyikazi ako na kitu anaweza kwenda extra mile. And a thief is the only person who can go the extra mile through thick and thin. Yaani hii watu mimi ninapenda hao, naweza kuwaajiri, bora umpatie ile kitu anataka, na you use that burning desire to the positive side. Happy Utamaduni Day. Happy Huduma Day. Kwa sababu huyu mtu, huyu mwizi anapeanaga huduma vilivyo, ameshaonyesha, lakini ni kwa sababu amejipenda sana, sasa haitaki kusaidia watu wengine. Lakini tukiweza kumtumia hii nini iweze hii service yake iweze kusaidia hata jamii yote, simuona inaweza kukua vizuri. Okay, I don't want these people to be killed. I know these people pia wanakuwaga na mashida fulani fulani na wasumbua, kwa sababu if you see a man is being pinned and forced to do something that is unpalatable to the society, there must be a driving force behind. But now this driving force ndio imfanye afanye kitu negative. We can make this person's driving force ikue for positivity side, so that it help the other one, the other one, and also at the same help him, rather than killing this soul. I think the Ten Commandments of God does not like to kill person, hata kama amefanya whatever grave sin. But I'm looking it in that angle. We will use them. Twende tutoe watu ambao wamefungwa huko kwa majela, ambayo wako na ile enthusiasm na ego na ile power na trust, wakuje wafanye kitu fulani, lakini watrainiwe wasiende beyond. Unajua, power is power, but when power is out of control, it becomes a rogue power. Kwa hivyo today, leo wale wanatumia hii Huduma Day, ningependa msiendeshe gari leo.
Halo, halo.
Msiendeshe gari leo. Poa kabisa. Msiendeshe gari leo na msifanye kitu ya usiku pia leo. Tena mkule sana chakula, mcheze na chakula sana, because food is a miracle medicine. You can go for very many days without kitu ya usiku, but only Shakahola if you don't eat. Tena hata hii kamnyweso yetu inataka tu nini? Wewe inataka chakula. Mwizi akishikwa msimuue.
Apelekwe kwa shule atrainiwe, kwa sababu huyu mtu ameshaonyesha kipawa chake, na huyu mtu anaweza kukua mtu wa maana zaidi sana. Make lemonade out of a lemon. Hii watu wanaweza kukua watu wa maana sana kabisa. Umbwa ni mnyama mkali sana, lakini akitrainiwa he will do the job vile wewe unataka. Yeah. Kama tukamate hii watu tuwapeleke mahali, wapelekwe mahali kwa training. Watrainiwe zaidi, wakuwe na ujuzi, alafu watumiwe kwa kufanya hiyo ujuzi, because already wako na hiyo, wameshaonyesha hiyo willing power. Yeah. Hii watu wako na willing power ambaye ni hatari bana. Mimi kitu moja, mimi mwizi ambaye nishangaza sana. I'm a boxer by my profession, I'm a Muay and I'm a street fighter. Iko siku niliatakiwa na hii vijana tatu, lakini niliwasaidia. Wana vijana walikasana na mimi na wanaanguka wanamuka tu. Sasa walipofanya safari tatu ilibidi wakanyamaza kabisa. Na wakatoka hata waongei, wanakimbia wakianguka huko mpaka hii macho yao inatoa ngozi. Let's not kill them. Let's use their dysfunction to the function of the society in the community.
Yule rafiki yako mlikuja na yeye alienda wakati
Happy Huduma Day. Na sijui leo ni Huduma Day ama ni utamaduni. You cannot even understand. Wanasema huduma, utamaduni. Hai yote chukua tu, lakini iko sawa. Haya, don't drink and drive. Hona.